Naam, asante sana. Hapa ni shule ya msingi ya Nyamasao katika kaunti ya Kisumu, eneo bunge la Nyando, jinsi umearifu. Na shule hii ni mojawapo ya shule ambazo hutumika kama kambi hasa wakati kunapokuwa na mafuriko. Kumbuka hili ni eneo ambalo huathirika zaidi katika kaunti ya Kisumu, ikikumbukwa kwamba ni eneo hili ambapo panapita mto Nyando ambayo wakati mwingine huvunja kingo zake na maji kuleta mafuriko, na hivyo wenyeji wanalazimishwa kutafuta makao mbadala. Kwa hivyo shule hii ya msingi ya Nyamasao katika eneo bunge la Nyando imekuwa ikisaidia wenyeji sana, hasa pale tuliposhuhudia mvua nyingi katika miezi ya Oktoba, Novemba na Desemba za mwaka jana. Kwa hivyo kufikia leo ambapo shule za msingi kote nchini zilikuwa zinafunguliwa rasmi, tumekuja hapa ili kujua hali ni vipi, kwa sababu katika wiki kadhaa zilizopita shule hii, darasa hizi zimekuwa zikitumika na wenyeji kutoka eneo hili kujikinga kutokana na mvua na vile vile jua, na shule hili limekuwa kambi na kwa hivyo makao ya wenyeji kwa idadi yao ambao wamekuwa wakiishi hapa kwa wiki kadhaa. Kwa hivyo mbali na hapa katika shule hili ya msingi ya Nyamasao tuko na baadhi ya shule pia kama vile Ombaka ambazo hutumika kama kambi katika eneo hili. Kwa hivyo tumefika hapa ili kujua hali iko namna gani wakati shule za msingi zinapofunguliwa. Kuna wale ambao bado wanatumia shule hii kama kambi ama wanafunzi ambao wamefika hapa hivi wamepata hali ikiwa vipi? Tukizungumzia hali ya madarasa, dawati na kadhalika. Kwa hivyo nitakuwa nikizungumza na mwalimu mkuu wa shule hili la msingi ya Nyamasao hapa kwa muda mchache. Kwa hivyo ningependa kujua kutoka kwake ni yapi yaliyojiri kutoka wakati ule shule hili ilikuwa nikitumiwa kama kambi na kwa sasa ambapo tunafaa tuwe na shughuli za masomo zikiendelea. Karibu kwenye KTN News leo mashinani, mwalimu. Na swala ambalo tunajiuliza asubuhi ya leo ni kwamba shule hili limekuwa likitumika kama kambi. Kuna baadhi ya wenyeji ambao wamekuwa wakijisitiri hapa. Kwa hivyo kufikia sasa leo umeifungua rasmi, hali iko namna gani?
Nashukuru sana. Mimi naitwa Kennedy Nunda, head teacher Nyamasao Primary School. Tumesaidia sana hapa kama mahali pa kusaidia wenyeji wa hapa kuishi wakati walikuwa wako na mafuriko kwa nyumbani mwao, lakini hapa imetusaidia sana. Leo hii tulipofungua shuleni rasmi saa 2, tumekuwa na idadi ya wanafunzi karibu 90 peke yake, na tulipokuwa tunafunga shule mwaka uliopita tulikuwa na karibu wanafunzi 434, lakini najua ya kwamba wengi ya wanafunzi wa shule hapa walikuwa wako na shida kwa maana walihama na wengine kuenda kutafuta mahali pa kuishi. Sasa hapa hata wakati wa sasa bado tuko na watu wachache sana.
Idadi ya wanafunzi 60 ikilinganishwa na wale 400 ambao walikuwa wakati mlikuwa mnafunga shule ni upungufu wa hali ya juu zaidi. Kwa hivyo wewe kama mwalimu mkuu, kumekuwa na hali kama hii hapo awali ama hii ni mara ya kwanza? Kwa sababu hiyo tofauti ni kubwa sana, mwalimu.
Ninaweza kusema ya kwamba wakati huu umekuwa ni kubwa sana, kwa maana huko mbeleni haikuwa kama hivi, lakini wakati huu imekuwa kubwa sana, kwa maana wanafunzi wachache wengine walikuwa wanaishi hapa kwa shule na wamerudi kwao, lakini pengine wamehama tena, kwa maana around the school so many people have been affected and therefore they are forced to leave the place and go and look for other places to stay in.
Na labda kabla sijamaliza nawe mwalimu, shule hili la Nyamasao, shule ya msingi ya Nyamasao, imekuwa ikishuhudia vile vile mvua nyingi kama shule zingine. Kwa hivyo kufikia sasa hali ya darasa ziko vipi? Ziko katika hali dhabiti ama kidogo zina shida kufuatia mvua nyingi ambayo imeshuhudiwa?
You'll just excuse me to use English. I want to say that the condition of our classrooms are not good because even as we were during holidays, they were being used by the people around the school.
This was serving as an evacuation center for them, and therefore the condition of classrooms are not so good, and worse still, the sanitation, because most of our latrines are not in good condition because they were being used, and because of this place is a flood-prone area, you'll find that they are not in good condition. And a few of our desks have also been damaged because they were being used when we were not there. Actually, up to now, we are counting over 20 of them. So you can see the shortage that we're having at the moment.
Naam, asante sana. Na wakesho, hayo ni kutoka kwa mwalimu mkuu, na hivi ndivyo jinsi ilivyo katika shule ya msingi ya Nyamasao. Kumbuka wale wanafunzi ambao walifunga shule hii wakati wa likizo za Desemba walikuwa zaidi ya 400, na kwa sasa tunazungumzia wanafunzi 60 pekee ambao wameweza kufika hapa leo hii wakati shule za msingi zinafunguliwa rasmi humu nchini. Na mbali na hayo pia kuna zile shida ambazo zimekuja kufuatia matumizi ya shule hii kama kambi kwa wale wenyeji hapa ambao waliweza kukimbizwa na mafuriko ya kutoka katika maji kutoka katika mto Nyando, na vile vile kuna zile dawati ambazo zimeweza kuharibika. Kwa hivyo ningependa pia vile vile kuzungumza na mwenyekiti wa wale ambao wamekuwa wakiita shule hii kwao kwa wiki nyingi zilizopita, aweze kutuambia wale ambao walikuwa wanaishi hapa kwa sasa wanakaa wapi na hali iko vipi. Awali nilizungumza na mojawapo wa chifu wa eneo hili akaniambia kwamba kuna wale ambao waliweza kizungu anasema integrate, waliweza kuweza kuishi na familia zingine ambao wako katika hali ya sehemu za juu kidogo, na kuna wale pia imebidi waweze kuhama kutoka katika eneo hili. Kwa hivyo ningependa kuzungumza na Bwana Lucy ambaye amekuwa mwenyekiti wa wale ambao wamekuwa wakiishi hapa katika makambi kwa wiki nyingi tu zilizopita, aweze kutupatia taswira kamili ya hali ilivyo. Kwa hivyo karibu kwenye KTN News, na tunazungumzia kufunguliwa kwa shule na zile changamoto ambazo zimekuwepo. Tunaarifiwa kwamba shule hili ya Nyamasao, shule ya msingi Nyamasao ikitumika kama kambi. Kwa hivyo wale ambao walikuwa wanaishi hapa kwa sasa wako wapi?
Kwa majina naitwa Jim Emmanuel Lucy. Mimi ni mkoaji hapa, na kwa siku chache, siku nyingi iliyopita kuanzia tarehe 1 mpaka sasa mwezi wa Januari tumekuwa na shida sana. Ilikuwa mafuriko mingi kutoka mto Nyando na watu wengi walitoka kwa makwao na wakakuja wakaishi hapa. Na vile vile ilikuwa hapa ilikuwa wawezi toshea hii shule sababu walikuwa watu wengi na wengine walienda kwa majirani, wale wamekuwa na area juu kidogo wanaweza kuishi hapo, na wale walikuwa na kuwa ka camp na wamepata usaidizi kutoka kwa watu wa mbalimbali kama Kisumu Business Community, Lion, County of Kisumu, hata national government kutoka kwa administration DO, wamesaidia sisi sana, na sisi tumeshukuru kwa hayo. Na kwa sasa vile shule ilikuwa nafunguliwa, tulitafutia hawa mahali ya kuishi wale wajapata nafasi ya kurudi sababu manyumba nyingi ilianguka. Sasa tulitafutia mahali tukisaidiana na bwana chifu wetu na assistant chief yao, na tumeona kama hakukuwa mbaya sana, tumepata mahali sasa wanajote pale wakingoja vile kama maji itapungua warudi kwa maboma zao. Lakini vile mimi ndio nasimamia hawa, nilikuwa naomba serikali kuu, sababu watu wengi watarudi kwa makwao sababu manyumba yao imeanguka, na vile wanaweza pata hata school fees pia iko shida sana, sababu pale walikuwa naenda kufanya contract wapate fedha kidogo, sasa hakuna, na vile wataenda shule hata watoto yao hata sijui wataenda namna gani, na bado wako kwa camp mpaka saa hii. Nilikuwa naomba serikali kuu na county pia waweze kuona Vile hawa watu tapeleka watoto shule, baadaye waone manyumba zao itasimama namna gani tena.
Asante sana. Wakesho, huyo ni Bi Lucy ambaye ni msimamizi wa wale ambao walikuwa wakikita kambi hapa kufuatia mafuriko kutoka katika maji kutoka katika mto Nyando. Kwa hivyo ni tatizo chungu nzima hapa katika shule ya msingi ya Nyamasao, hasa ikizingatiwa kwamba ni leo ambapo shule za msingi zinafunguliwa rasmi, na kwa sasa wale ambao walikuwa wakikita kambi hapa wameweza kupelekwa kwingine, kama vile wengine wakijiunga na familia zingine, na wengine pia wakipelekwa katika makanisa mbalimbali hapa katika eneo bunge la Nyando. Kwa hivyo kufikia sasa tuko na changamoto hili, na ni vizuri kusema kwamba Wakesho kwamba tatizo hili si hapa peke yake, bali ni kwa shule nyingi hasa katika eneo bunge la Nyando, kwa sababu shule nyingi za msingi ziliweza kuathirika kwa kiasi kikubwa sana na mvua hizo za miezi zilizopita za mwaka uliopita. Kwa hivyo kutoka hapa ndio hali ilivyo. Kwako studio, Cecilia Wakesho.
Asante sana Kevin Ogutu kwa taarifa.